Niseme jambo moja tu au mawili. Jambo la kwanza, nchi hii hakuna uchaguzi huru, chaguzi zote zinaibiwa, na kwa sababu chaguzi zinaibiwa, Chadema tumesema hatutaenda kwenye uchaguzi kabla ya mabadiliko ya kisheria, ili sheria tuwe na haki wote ya kushindana kati ya CCM na Chadema, ili mtu mnayemchagua ndiye awe kiongozi wenu. Nimeambiwa kwamba hapa mna diwani anajifanya mbabe kwa sababu leo hamwezi kuchagua. Kulikuwa na mradi wa shule hapa, yeye anahamisha anapeleka kwenye kijiji chake. Mlikuwa mnajenga mradi wa maji hapa wa kutumika vijiji viwili, kwenye kijiji chake maji yanatoka, Mitesa maji hayapati. Si ukweli huo? Haya, mna mbunge bungeni, mmemsikia lini anazungumza kuhusu zao lenu la korosho? Hao ni wabunge wapiga makofi. Nchi hii ina rasilimali nyingi, lakini mnateseka kwa sababu hamna wasemaji. Maisha magumu, watu wa kusini, watu wa mikoa ya Lindi na Mtwara mmeteswa na serikali za nchi hii zote, miundombinu mibovu, hali ya matibabu mbovu, shule za hovyo, maisha magumu, na hata korosho mnazozalisha, kwenye kila kilo moja ya korosho wanakukateni shilingi 1,250, na wanakudanganyeni kwamba hiyo haukatwi wewe, anakatwa mnunuzi. Sasa mimi niwaulizeni, kwani mwenye duka huyo akinunua sukari kutoka Masasi, akinunua shilingi 3,200 ili apate faida, yeye atauza shilingi ngapi? 3,500 au 400 ili apate faida. Sasa unapomkata mnunuzi kwenye zao la korosho shilingi 1,200, yeye anachofanya atashusha bei ya mkulima zaidi ili yeye apate faida kwa kile ambacho umemkata. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo wanatumia njia hiyo kuchukua hela zenu kwa rushwa, na sisi tunapita kuambieni kwamba chama kitakachokuwa na sauti kwa ajili yenu ni Chadema. Nakumbuka tukiwa bungeni tulikuwa wasemaji wazuri wa kutetea wananchi. CCM imekaa madarakani kwa miaka 63, imechoka, haina uwezo, haina mbinu mpya za kubadilisha nchi. Kwa hiyo tunawahitaji. Hapo Newala nimekuta mzee mmoja nilikuwa naye bungeni anaitwa Mkuchika. Mzee analala tu bungeni miaka yote. Nasema uongo? Sasa mimi nimefurahi, na kwa sababu ni jioni, nimetaka niwasalimie. Tutarudi wakati mwingine tuzungumze, tuongee mambo ya nchi hii na tuongee mambo ya Mitesa, sawa sawa. Lakini kwa sababu yupo mzee wetu Dr. Slaa na ameshuka hapa, mnamfahamu Dr. Slaa? Alikuwa katibu